Na tayari imetimia saa 6 kamili za mchana.
News from Wasafi FM. Wasafi FM habari.
Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na watu wanne wamefariki dunia na wengine wamejeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Kilimanjaro kupata ajali mkoani Songwe. Serikali imetangaza kuunda timu maalum itakayochunguza sababu ya maji katika mto Mara kuwa meusi na kuua viumbe hai. Na Urusi imeiomba China kuisaidia kijeshi na kiuchumi katika vita vyake nchini Ukraine. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Salma Dakota, karibu. Songwe. Watu wanne wamefariki dunia na wengine wamejeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Kilimanjaro linalofanya safari kutoka Tunduma kwenda Dar es Salaam kupata ajali maeneo ya Senjele mkoani Songwe likielekea Dar es Salaam. Akizungumza na Wasafi Habari, mkuu wa mkoa wa Songwe Omar Mgumba amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa basi la Kilimanjaro aliyejaribu kuovertake katika mazingira ambayo hayaruhusu na kupelekea gari hilo kuacha njia na kupinduka. Mgumba amesema zoezi la uokoaji bado linaendelea katika eneo la Senjele ilipotokea ajali hiyo.
Eneo la linaitwa Sima la Senjele namba 2 ambao limehusisha gari la Kilimanjaro Express iliyokuwa linatokea Tunduma kuelekea Dar es Salaam. Hilo gari limepinduka. Mpaka sasa tumeshatambua vifo 4 na majeruhi kadhaa, lakini idadi ya majeruhi kamili bado hatujapata, kwa sababu baada ya ajali hii watokea watu mbalimbali wa Samaria mwema, kila watu walikuwa wanachukua, wengine wameenda upande wa Mbeya, wengine wamekuja upande wa Songwe, kwa wengine wamekimbizwa hospitali ya Ifisi. Baadhi ya mashuhuda wachache ambao hatujathibitisha wanasema kwamba chanzo kilikuwa ni ili gari la Kilimanjaro Express lilikuwa lina overtake basi lingine la New Force One ambayo yote yanaenda Dar es Salaam.
Tanga. Mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima amesema kuelekea mwaka mmoja wa Rais Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Tanzania imeendelea kushuhudia hatua kubwa katika nyanja mbalimbali ikiwemo amani na usalama, umoja na mashikamano kwa Watanzania pamoja na usawa wa kijinsia. Malima amesema uwezo wa mwanamke katika uongozi umeendelea kujidhihirisha, huku akibainisha kuwa vielelezo vyote hivyo vinajumuisha na kuelimisha ulimwengu ya kuwa Tanzania iko salama na wananchi wake wameendelea kujishughulisha na shughuli mbalimbali kwa amani na utulivu. Aidha, ametumia fursa hiyo kumpongeza Amiri Jeshi Mkuu na kuwaasa Watanzania kuendelea kumwombea ili aweze kuonesha uongozi uliotukuka kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote. Dodoma. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson amezungumzia EP mpya ya mwanamuziki nyota barani Afrika na dunia kwa ujumla Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, akitaja moja ya kibao kilichomgusa cha Nawaza. Akizungumza katika mahojiano maalum na Wasafi TV mjini Dar es Salaam, Spika wa Bunge Tulia amesema kibao cha Nawaza ambacho ni namba 8 katika listi ya EP hiyo kinatoa ujumbe wa namna mwanzilishi wa jambo anafikiri jinsi ya kuendeleza jambo lake hata baada ya yeye kutokuwepo.
Nimeisikiliza nyimbo zote zinavutia, lakini labda niliyosikiliza kwa makini ni wimbo wa Nawaza kwa sababu ya tafakuri iliyoko katika ule wimbo. Mambo mengi yamezungumzwa na mtu, ni kweli ni mambo ambayo unatakiwa kila mtu awe anatafakari kwamba jambo unalolianzisha, je, litaweza kuendelea wewe ukiwa unaondoka? Sasa yeye ameimba vile kama msanii, kama kutupa ujumbe watu wote kwamba unapoanzisha jambo je, litaweza kudumu? Kwa hiyo labda sehemu maalum ambayo ameizungumzia ambayo ningeweza kuizungumzia ni hii ya kufikiri kwamba anawaza labda Wasafi Media itaendelea ama kampuni zake alizozianzisha za kibiashara, je, zitaendelea yeye akiondoka? Ili viendelee wasipokuwepo, ni pamoja na kuweka mazingira mazuri kwa wale ambao wako sasa hivi wanakusaidia kazi.
Spika wa Bunge ametumia fursa hiyo pia kupongeza Wasafi Media pamoja na taasisi ya wanawake na uongozi ambao waliandaa tuzo maalum ya Superwoman katika siku ya wanawake iliyofanyika tarehe 8 mwezi Machi mwaka huu 2022. Singida.
Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limepongezwa kwa usimamizi mzuri wa utekelezaji miradi ya kimkakati ya umeme inayoendelea nchini ukiwemo mradi wa Backbone Transmission Investment Project ulioko mkoani Singida. Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali imebainisha hayo baada ya kufanya ziara ya kukagua maendeleo ya mradi huo katika kituo cha kupokea na kusambaza umeme cha Singida na kupokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu matumizi ya fedha zilizotumika katika kutekeleza mradi huo. Akizungumza wakati wa ziara hiyo, mwenyekiti wa kamati ya PAC Mheshimiwa Nagi Kaboyoka amesema kamati inaipongeza TANESCO kwa usimamizi mzuri wa utekelezaji wa mradi huo. Naye kaimu mkurugenzi usafirishaji umeme TANESCO Mhandisi Abubakar Isa amesema kukamilika kwa mradi huo kutasaidia sehemu za kaskazini na kusini mwa nchi kuondokana na changamoto ya uwezo mdogo wa usafirishaji umeme na kuongeza kuwa mahitaji ya umeme nchini. Dar es Salaam. Wanawake wa chama cha wataalam na washauri elekezi wa mazingira Tanzania wamewataka wadau na wawekezaji kuweka kipaumbele mbele cha mazingira katika utekelezaji wa mradi mbalimbali na miradi mbalimbali kwa manufaa ya taifa. Waliotoa rai hiyo wakati wa hafla ya kusherehekea siku ya wanawake duniani na kusema chama hicho kinafanya kazi kwa karibu na Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, kikijishughulisha na ushauri na kuelekeza kitaalam kuhusu masuala ya tathmini ya athari kwenye miradi na ukaguzi wa mazingira. Wanachama Winifrida Shonde ambaye pia ni balozi wa mazingira katika Wizara ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, amesema endapo wawekezaji na wadau wakiweka kipaumbele swala la mazingira wataweka usalama wa mradi na miradi yao pamoja na kulisaidia taifa katika jitihada za kutunza mazingira. Dodoma. Serikali imesema inaendelea kuweka mikakati madhubuti katika kujikinga na kukabiliana na maafa ili kuepuka madhara makubwa yanayoweza kujitokeza na kuhatarisha usalama wa raia pamoja na miundombinu. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Balozi Pindi Chana ameiambia kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria kuhusu dhana na mfumo wa usimamizi wa maafa nchini iliyoandaliwa na idara ya management ya maafa katika ukumbi wa Bunge jijini Dodoma. Aidha, alibainisha kwamba utafiti unaofanywa na wataalamu mbalimbali kuhusu mazingira na maafa utumike vyema kama moja ya njia ya kukabili maafa ya asili na yale yatokanayo na shughuli za kibinadamu. Mara. Serikali imetangaza kuunda timu maalum itakayochunguza sababu ya maji katika mto Mara kuwa meusi na kuua viumbe hai wakiwemo samaki. Akizungumza baada ya kufika katika mto huo kuona hali ilivyo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Selemani Jafo amesema timu hiyo ya kitaifa itaundwa leo ili ianze kufanya kazi mara moja. Amesema timu hiyo anayoiunda itajumuisha wataalamu mbalimbali wakiwemo wa miamba na kemikali ambao watatakiwa kujua kama mabadiliko hayo yamesababishwa na kemikali au miamba. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Moscow. Urusi imeiomba China kuisaidia kijeshi na kiuchumi katika vita vyake nchini Ukraine, ikiwa ni saa chache baada ya ikulu ya Marekani White House kuonya kuwa Beijing itakabiliwa na matokeo makali ikiwa itasaidia Moscow kuvikwepa vikwazo. Maafisa wa Marekani wameviambia vyombo vya habari vya taifa hilo kwamba Urusi imeomba vifaa vya kijeshi na uungwaji mkono kwa mshirika wake huyo. Gazeti la New York Times limeandika msaada wa Urusi una lengo la kukabiliana na makali ya vikwazo vilivyowekwa na mataifa ya Magharibi. Kinshasa. Idadi waliofariki dunia kutokana na ajali ya treni ya mizigo huko kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefikia watu 75 huku wengine 125 wakiwa majeruhi.
Kwa mujibu wa idadi hii ya sasa inakuja baada ya mkuu wa shirika la reli la taifa Fabian Mutombi kutembelea eneo la ajali kwa ajili ya kutathmini hali halisi ilivyo baada ya ajali hiyo ya Alhamis katika eneo la Kolwezi iliyotokana na treni kuacha njia ya reli. Kwa kawaida watu nchini DRC wanasafiri kinyume cha utaratibu kwa kutumia treni za mizigo katika taifa hilo kubwa kutokana na uhaba wa treni za abiria na ugumu wa safari za barabara. Tehran. Wizara ya mambo ya nje ya Iran imelaani hukumu ya kuwanyonga watu 81 iliyotolewa nchini Saudi Arabia ikisema ni ukiukwaji wa haki ya msingi ya kibinadamu na sheria ya kimataifa. Msemaji wa wizara hiyo ambayo amenukuliwa na vyombo vya habari vya ndani vya Iran amesema hatua hiyo si ya kiutu. Hata hivyo, Saudi Arabia imekana kukiuka haki za kibinadamu pamoja na sheria za kimataifa kwa kusema inalinda usalama wa taifa kupitia sheria zake. Jumamosi iliyopita kupitia shirika lake la habari SPAS ilisema watu hao wanaume walionyongwa Jumamosi haki zao zilizingatiwa kwa sheria za Saudi Arabia wakati wa mchakato wa kimahakama. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari, tafadhali ungana nasi itakapotimia saa 12 kamili za jioni. Jina langu ni Sawa Madakota na nikutakia usikilizaji mzuri wa kipindi cha Mashamsham.